Kwanza, jambo la kwanza ningelishauri sana kwamba sisi sote ambao tunakuwa ni washauri wa pande zote mbili, ningeliomba sana tuwe washauri kwa hekima, tuwe washauri bila mihemko, tuwe washauri bila kumuonea mtu. Kwa hiyo hiki ambacho mimi ningeweza kushauri, jambo la kwanza ni kwamba juzi Mheshimiwa Ndugai alipotoka kwenye vyombo vya habari, nilianza kuona mwelekeo wa mtu mzima kuchutama. Nianza kuona mwelekeo wa mtu mzima kusema samahani. Sasa ukishagundua kwamba kuna mielekeo ya mtu kusema samahani, maana yake ni kwamba upande mmoja katika malumbano umeamua kutua silaha chini ili uweze kuomba msamaha. Kwa hiyo jambo langu la kwanza naweza kushauri aendelee kuomba msamaha kwa Watanzania na kwa Mheshimiwa Rais. Aendelee kuomba msamaha kwa chama na kwa vikao nyeti ndani ya taifa letu. Mtakumbuka kwa cheo chake ni mjumbe kamati kuu. Kwa hatumzungumzii mtu mdogo katika nchi. Lakini jambo jingine, rais kwa jana tu tayari ametishwa na kuogopeshwa na mwelekeo wa kiongozi mkuu wa muhimili. Sasa kama kiongozi mkuu wa nchi ameogopa, ameonekana kama ana hofu na mielekeo ya tabia hiyo, bado hata mimi kwa busara kabisa naweza kabisa kabisa, kama ningeweza pengine kuwa karibu, ningeshauri tu kwamba kuliko kuacha malumbano yaendelee, ni bora kupisha game hii ili angalau rais ajipange upya kwa wale wanaodhani watamsaidia. Hiyo ni hekima tu. Mbona alianza nayo mzee Mwinyi wakati huo, baada ya askari wake kuua Shinyanga huko, aliamua kujiuzuru kutoka kwenye nafasi yake ya kuwa waziri wa mambo ya ndani. Alijiuzuru. Hizo ni hekima kabisa. Kwa hiyo hiyo ni hekima kwamba kwa kuwa mkuu wangu naona hatuelewani, hebu niombe mimi kukaa pembeni. Hata nyumbani ni hivyo hivyo. Mama na baba mkilumbana sana, baba au mama mmoja wenu ana haki ya kuomba talaka ili angalau maisha ndani ya nyumba yasije yakasababisha kifo. Kwa hiyo ili sisi watoto wa Tanzania tupone na malumbano haya na kuchukizwa na kugathirika huku, pengine ingekuwa ni muafaka na busara kubwa kwa Mheshimiwa Spika, kwa kuona kabisa mielekeo ya taifa letu na kwa kuona kabisa kwamba sasa nimekusha mkwaza Mheshimiwa Rais kwa kiasi hicho, basi niombe kwa maslahi mapana wa Tanzania, ni kama vile kuingiza kitimoto msikitini, tunasema astaghfirullah.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.